Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limetangaza rasmi kumalizika kwa mkataba wa ununuzi wa umeme kati yake na kampuni ya kuzalisha umeme kwa njia ya gesi asilia ya Songas. Mkataba huo wa miaka 20 ulifikia mwisho tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Katika taarifa iliyotolewa na TANESCO kupitia kurugenzi yake ya mawasiliano na uhusiano kwa umma makao makuu Dodoma Novemba mosi mwaka huu, shirika hilo limewahakikishia wateja wake kuwa hali ya upatikanaji wa umeme nchini itaendelea kuwa nzuri licha ya kumalizika kwa mkataba huo. TANESCO imefafanua kuwa kwa sasa ina uwezo wa kuzalisha umeme kwa kutumia mitambo inayotumia maji ambayo ina nguvu zaidi ya kutosheleza mahitaji ya umeme hapa nchini. Uwezo wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia mitambo ya maji umeongezeka kuliko mahitaji ya umeme hapa nchini, imeeleza taarifa hiyo. Shirika hilo limeongeza kuwa maendeleo ya mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ambao tayari umeongeza megawati 940 kwenye gridi ya taifa yamechangia katika kuhakikisha usambazaji wa umeme nchini unakuwa thabiti na wa uhakika. Maamuzi ya serikali kutokuendelea na mkataba huo ni kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya nchi, imeeleza TANESCO katika taarifa hiyo. Kwa mafanikio ya maendeleo ya mradi wa bwawa la umeme wa Julius Nyerere, Tanzania sasa iko katika nafasi nzuri zaidi ya kukidhi mahitaji yake ya nishati kwa kujitegemea katika nishati. Uamuzi huu umeelezewa kuakisi dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa kuaminika wa bei nafuu na endelevu kwa Watanzania wote. Chini ya uongozi wake, serikali imeweka kipaumbele kwenye miradi mikubwa ya nishati, ikiwezesha TANESCO kuongoza katika kuhakikisha upatikanaji wa umeme imara kote nchini. Hatua hii ya kimkakati inalenga kulinda maslahi ya taifa, kuunda nafasi za ajira na kukuza uchumi.